RASCO SEMBO yuko humu ndani bwana. Karibu sana, karibu sana Rasco.
Yeah.
Hivi ni mara ngapi kufika humu ndani?
Ah.
Nyingi eh? Mimi ndo nimeshindwa kukutana naye kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Hivi?
Ah.
Hatujakutana.
Ah, kweli
Ah.
Hatujakutana.
kweli.
Hatujakutana eh?
Yeah.
Okay. Kwa hiyo uko vizuri?
Basi karibu nyumbani.
Niko poa kabisa.
Okay. Tafadhali sana Rasco, naomba tuongelee hii. Hii itakuwa ina shida. Unaweza tu kuhamia hata hapa, yeah. Yeah, hapa tukapatana vizuri kabisa, tukapiga story, mambo yakawa poa sana. Aha. Karibu sana nyumbani.
Yeah.
Rasco yuko hapa na goma lake jipya kabisa. Tony, sasa hii nishushie namna hiyo.
Yeah.
Say no more.
Say no more, say no more, say no more. Haya Rasco, na hip hop bado unaenda nayo, unazunguka nayo, uko pale pale, vitu vinaenda na mambo yanaenda.
Yeah.
Unaweza ukaniambia kitu gani kuhusiana na hip hop sasa hii? Kwa sababu kuna hii kwamba Singeli sasa hivi is taking over na vitu vingine kama hivyo tunaipambania na vitu vingine kama hivyo. Kwa kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na hip hop, muziki wa hip hop Tanzania?
Rappers wengi wamegoma kubadilika, hawakubali mabadiliko.
Okay.
Yeah. Hawataki mabadiliko kabisa, yani watu wamekuwa wabishi sana. Rappers wamekuwa ni wabishi, hawataki kukubali ukweli, hawataki kukubali mabadiliko.
Aha.
Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kitu cha kwanza ambacho pia kinachangia muziki wetu wa hip hop pia kuendelea kuonekana wa kawaida, umeelewa?
Yeah.
Lakini rappers inabidi sasa wakubali mabadiliko na wakubali ukweli. Sasa hivi tunahitaji kwenda mbele zaidi kuliko hapa tulipo. So tunahitaji kwenda vipi? Tunahitaji kufanya hip hop kama biashara zaidi sasa. Yaani tukubali kwamba muziki ni biashara kubwa.
Okay.
Kwa hiyo rappers wengi bado wana kile kiubishi ki hip hop ile kwamba wewe mimi hip hop. Sio, unanielewa?
Hawafanyi biashara ya muziki.
Yaani wachache wanaofanya hivyo ni wachache sana.
Yeah.
So tutaendelea kuwasikiliza wale wale ambao wamekubali ukweli.
Wewe mwenyewe umekubali ukweli?
Mimi ukweli nimeukubali kwa sababu muziki wa hip hop ni muziki ambao kwa Tanzania ni muziki mkubwa sana.
Okay.
Ndio maana unaona hata kuna miziki mingine inakuja hapa inaonekana noma zaidi kuliko hip hop, kwa sababu bado sisi hatujakubali ukweli kwamba sasa hivi muziki wetu wa hip hop umeshuka, tunahitaji upande sasa, tunahitaji uweze kuwa pale ambapo ulikuwepo kama kipindi kile. Tunawasikiliza sana kina Fid Q, tunawasikiliza sana kina Joh Makini, ndo inspiration kwetu sasa kama sisi vijana ambao sasa hivi tupo hapa.
Yeah.
Kabla hatujarudi kwenye sasa hivi muziki wa hip hop umeshuka, natamani nikurudishe pale nyuma kwenye biashara kwamba wengi hawataki kukubali na kufanya biashara ya muziki.
Yeah.
Hip hop bana imekuwa na mambo mengi sana. Madi alianza kunichanganya kusema hip hop hailipi, lakini sasa hivi naona anaendesha magari mazuri, anaishi vizuri, umenielewa?
Yeah.
Rasco anasema kuna baadhi ya wasanii pia hawajakubali kubadilika, na kwa sababu hip hop inataka biashara, hawataki kufanya biashara. Biashara ya muziki wa hip hop ipoje? Nini natakiwa msanii ufanye ili uonekane unafanya biashara ya hip hop?
Kwanza inabidi tujue kwamba sasa hivi utandawazi umekuwa ni mkubwa. Generation inabadilika, ushanielewa?
Yes.
Wanazaliwa vijana wapya, wanakuja watu wapya, industry kwa ujumla inabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukweli ambao unaozungumzia kwamba rappers wengi hawakubali ukweli, hawakubali kwamba sasa hivi mziki au sasa hivi utandawazi umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko kipindi cha nyuma.
Okay.
Bado wanajua kwamba mambo ni yale yale. Yaani sasa hivi nitatoa ngoma watu watasikiliza. Lakini sasa hivi kuna njia nyingi sana za kupush mziki.
Okay.
Kuna njia nyingi sana za kuweza kujipush msanii. Kama unavyoona kuna TikTok, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna sehemu tofauti tofauti, kuna kufanya challenge, kuna nini. Kwa hiyo bado hawajakubali hicho kitu kwamba oya sisi tunatoa goma litasikilizwa tu. Unajua?
Okay.
Lakini kumbe hakuna kazi yoyote ambayo inafanyika bila kuipambania.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tukubali kwamba okay, mziki ni biashara, so unahitaji uwekezaji. Hata kama ni hicho hicho kidogo ulichonacho, unafanya kila ambacho unaweza kukifanya. Na yeah.
Ukimudu, yeah. Sasa jamani, mimi hata sijui niseme vipi kwa sababu ni pazito kweli kweli.
Pazito. Oh.
Mambo ni mengi, lawama zimekuwa ni nyingi. Na sasa hivi ama sijui niseme vipi, Kila mahali ambapo patakuwa panatajwa muziki wa hip hop, majina ni yale yale yanajirudia.
Of course.
Yaani hatujapata nafasi ya kukaa mtu ukimuuliza kuhusiana na hip hop akwambia hapa kuna RASCO SEMBO, hapa kuna nani, kuna nani.
Yeah.
Yaani it seems kama vile
Majina ambayo hayazunguki sana.
vijana ambao mmeachiwa hichi kijiti sasa, hii hip hop ni ya kwenu. Hebu na nyinyi mkimaliza waje watoto wetu na watu wengine. Mmeshindwa kuifanya kazi yenu. Yaani kuna mahali fulani hivi mmezembea.
Nzito.
Uzito uliopo nafikiri ni kitu ambacho ni ushirikiano.
Yeah. Okay.
Hicho ndo kitu ambacho pia tunamisi kama new generation au kama kizazi hiki. Hatuna ushirikiano wa kutosha. Tunakutana kama hapo na kukubali mwanangu wewe noma noma, kesho tukutane studio basi poa poa haina noma.
Sasa.
Tukitoka hapa kila mtu ana mbanga zake, ukipiga simu haziokotwi, message hazijibiwi, inabaki kwamba wewe mwanangu noma. Tukikutana tuna ile tunasemaje, kunafikiana eh?
Una.
Yani snitch, yani unakuwa una usnitch fulani hivi, yani kwamba oya mwanangu mimi nakukubali mwanangu, unabamiza vizuri mangoma yako noma kabisa. Lakini sasa tukutane studio sasa tuweze kubonda madude.
Wa hip hop kwa hip hop. Wasanii wa hip hop kwa hip hop.
Ili tufanye sasa wote sinoma.
Au?
Hip hop, yeah.
Okay.
Hapa nazungumzia muziki wa hip hop ambao unaofanya, yeah. Kwa hiyo hatuna hicho kitu, tumekuwa ni watu tunapeana sana moyo kwa midomo, hatupeani moyo kwa kazi.
Kufanya kazi pamoja.
Yes, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho pia tunakimiss kama kizazi hiki ambacho mimi niko nacho, tofauti na kipindi kile cha nyuma.
Yeah.
Ukimsikia
Mabigi vipi lakini ukiwagusa wabigi tuingie studio basi tutishe. Wenyewe wanakunjua.
wako sawa, yani wako sawa kabisa. Nafikiri ndio maana hata muziki ulifika hapa ulipo, kwa sababu ni brothers ambao kiukweli walikuwa na ushirikiano na wanatukubali sana sana.
Yeah.
Mimi nakwambia kweli, nimetoa goma langu la Tuondoki Da, nimepata message tofauti tofauti za mabrothers.
Generation yako
Kiukweli ni wachache sana.
wengi hawajakutana nayo yani.
Yani kwa tuseme kwa 100%, legend inaweza nikawapa 80% afu wale nikawapa 20 wa sasa hivi.
Okay.
Okay.
Yeah.
Na hali ni mbaya.
Mambo mengi lakini Lesa, mimi nitaanzaje kukuzingatia RASCO SEMBO wakati na mimi nipo kwenye mbilinge zangu ambazo kwa pamoja inabidi tupambanie game.
Kwa hiyo uko sawa, uko sawa.
Yeah.
Na kama nilivyosema, muziki of course ni biashara na kila mtu ana target zake, ana mipango yake na ana namna anavyofanya yeye kazi.
Yeah man. Yeah.
Lakini ukishakuwa ni msanii ambaye tayari unategemewa na jamii, basi unatakiwa angalie, okay, mimi nataka kuacha nini au nataka kufanya nini, nataka nifanyie nini jamii yangu au niwafanyie nini watu. Tunavyoshirikiana kutoa kazi, huwezi jua unaonekana labda vipi, kwa sababu unajua kuna mtu ambaye ukifanya naye kazi anaonekana yeye ni noma, labda akakubeba wewe au kakupa support. Ushaelewa?
Yeah.
Sasa kuna ile namna ya kuogopana kwamba hivi mimi nikichapa dundo na Rasco sintaonekana mimi nimefichwa hapa kweli. Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna, kuna kiuoga fulani kinakuwa kinakuja, lakini
Kwa uwezo wenu sometimes unawafunga.
Ah bwana, lakini wewe mtu unafanya kazi na RASCO SEMBO, akija tu kwenye interview, au nimemkalisha huyu, msikilize mwaneno.
Hey. Hey.
Angalieni verse, amefuta nyingi. Wewe unafikiri mimi mwenyewe siku ya pili nitaenda?
Unaona sasa wewe shindana na vesi zako. Tia vesi zote.
umeona?
Yeah.
Yeah man.
Kwa hiyo mimi nafikiri sasa ufike muda sasa hivi, kwa sababu ukimzungumzia Rasco ni mtu ambaye natizamwa na vijana wengi sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Hakika.
Namshukuru Mungu, nawashukuru watu wote wanaonisupport. Ni mtu ambaye nimezungukwa na marafiki, ndugu, jamaa na watu wengi sana. Kwa hiyo nachokiomba mimi binafsi watu wanisupport, kwa sababu malengo nilionayo ya muziki wetu wa hip hop ni makubwa sana.
Safi.
Nilitoa goma langu la Bongo Hip Hop, watu wengi wakanishambulia sana sana sana.
Yeah. Chana chana watu.
Wakajua mimi nakosea, lakini ukweli mwisho wa siku tumekuja kujua kwamba kweli muziki wetu wa hip hop unahitaji nguvu, unahitaji support.
Watu hadi wakaanza kuita mdogo wake ni wa mitego, sijui nini, anawachana watu na nini. Mara oh sasa hivi anafanana na mume wa Zari tena, sijui nini.
Jamani.
Hata si ndo wa Tanzania.
Zari.
Eh.
Ah, okay.
Kwani umuone?
Umesema Zari, nimekumbuka jamani.
Ulivyomuona?
Huyu bwana.
Shakibi JR. Ladies and gentlemen, tuko na RASCO SEMBO aka Shakibi. Kaka, unafanana na mume wa Zari kaka.
Usinitoe.
Nimekutana sana hivyo vitu. Yaani sio yeye anafanana na mimi.
Ni yeye ndo anafanana.
Wewe uniambie.
Yeye.
Yeye ndo anafanana na mimi kwa sababu
Rasco is much looking good kuliko Wazari.
Lesa sasa. Wewe Zari akikusikia wewe.
nashukuru sana.
No.
Wewe.
Jamani, mwekeni mume wa Zari, mwekeni na RASCO SEMBO jamani.
Kweli?
RASCO SEMBO is so handsome. Ni mzuri, yani he's looking good.
Watanzania jamani, mimi sina la kusema. Hayo ni maneno ya Lesa. Anasema hivi, Rasco ana muonekano mzuri kuliko mume wa Zari.
Kuliko? Yes.
Wewe na Zari na Watanzania ndo mtaniambia. Au Rasco unasemaje kwani?
Yani haipingiki.
Ah.
Haipingiki kabisa, lakini mimi binafsi sijawahi kujifananisha na mtu wala kujilinganisha na mtu yoyote.
Okay.
Lakini mimi ni mtu ambaye najikubali.
Safi.
Nice.
Yani kuanzia kwenye kazi yangu, kwenye mavazi yangu, kwenye muonekano wangu, mimi najikubali always.
Si ndio?
Lakini kukaa chini nikasema mimi nafanana na fulani.
Yeah.
Watu wengi mimi washanifananisha na kina Kendrick Lamar, washanifananisha.
Yeah. Aha.
Umeelewa?
Unajua Kendrick Lamar yule wa swimming pool anaanza kabisa.
Umeelewa?
Eh.
Mimi kuna siku nimemtumia, alikuwa ni director, nikamtumia picha ya Kendrick Lamar ya mwaka 2010.
Yeah.
Yeah, swimming pool kipindi hicho ndo nasema.
Anafanana na mimi kabisa. Au tuseme mimi nafanana naye kabisa. Yaani akigeuza hivi kichwa ni mimi mtupu.
Ah, kwa hiyo Kendrick Lamar unafanana naye, mume wa Zari anafanana na wewe.
Umeelewa? Umeelewa?
Ano, jamani wewe mbona unataka kupindisha? Amesema kwanza anafanana naye, alafu jamaa anafanana, yaani ameanza kwanza huyu ndo anafanana na Kendrick Lamar.
Eh.
Alafu Kendrick Lamar maybe anafanana na yeye.
Umeelewa?
Ah.
Hujamsikia?
Ila mume wa Zari ndo anafanana na
Watu wengi
Ah, mume wa Zari
yeye.
nisikilize mama.
wapi bwana we?
Ah, shakivi jamani.
No, mimi sifanani naye kikweli. Sifanani naye kikweli.
Noma.
Tuachie mashabiki na Watanzania wao ndo wafanye hivyo.
Naomba tutambulishe ngoma watu wakapata kuisikia.
Atuondoke da.
Yes, Hatuondoki Da na wapi inaweza kupatikana na neno lolote kama unalo la kumalizia.
Hatuondoki da. Nashukuru tuko Mikocheni Crown Media na Hatuondoki Da, tupo Dar es Salaam.
Yeah man.
Uko Dar es Salaam. Oh yeah.
Yeah, Rasco nimezaliwa kanda ya Ziwa, lakini nimekuwa zaidi Dar es Salaam na maisha yangu mengi nimewatafutia nikiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuondoki da haimaanishi kwamba nisirudi nyumbani, hapana. Narudi, lakini nahakikisha nilichokifuata Dar es Salaam kimetimia.
Oh yeah.
Yeah man.
Na natoa wito kupitia maiki ya Crown kwamba uwe ni mama ambaye ni mama ntilie, uwe ni boda boda, uwe ni msanii, uwe ni mtu yoyote, mfanyakazi wa serikali, msanii wa kujitegemea, yoyote ambaye unanisikiliza sasa hivi, na kuomba uamini katika kile ambacho unakifanya na uamini siku moja utatoboa kupitia wimbo wangu wa Hatuondoki Da. Amini kwamba unachokifanya hapa Dar es Salaam kitatimia na usikate tamaa.
Okay.
Lakini pia nawakaribisha ambao wako nje ya Dar es Salaam pia. Ndio maana chorus nasema karibu da, hatuondoki da, kwamba unakuja lakini changamoto zilizopo ni 1 2 3, kwa sababu mimi tayari nishakutana na changamoto nyingi sana tangu nafika Dar es Salaam.
Sasa. Okay.
Nishakimbiwa na mwenyeji akazima simu.
Ah.
Nishaibiwa sana hapa town,
Yeah.
Yeah man.
nishatapeliwa sana, nimepanga foleni sana. Kwa hiyo ndio maana hata mstari wangu wa kwanza kwenye goma langu la Hatuondoki Da unasema kwamba karibu home, karibu maskani, mwana anakuitele kufika da patikani. Yani kipindi napata idea Hatuondoki Da nikajifikiria mimi kwanza, alafu nikawafikiria watu wengine.
Okay.
Nice.
Yes, kwa hiyo ni wimbo ambao yeah, kwa
Kwani mchongo unakuhusu na watu wengine pia.
Okay.
100%. Yeah.
DJ Chiko namkumbuka lakini kabla hajapiga goma lako.
Huyu bwana kakaangu ni mtu ambaye mimi naanzaga kuandikaga mistari nipo kimkoa Musoma, ndo natafuta support sasa.
Yeah. Yeah.
Ndo mara kwanza nawaona kina DJ Chick na watu wengine walikuwa wamekuja pale Musoma, walikuwa na mishe zao na tamasha lao.
Yeah man. Yeah.
DJ Chick ni mtu wa kwanza mimi kuwa ananishika mkono, ananipeleka kwa kila mtu pale, ananitambulisha.
Boy,
Alitokea tu kuniamini, japo alikuwa hajasikiza uwezo wangu, ila alitokea tu kuniamini yani.
Yeah.
Yeah, energy zili connect.
Baada ya hapo akaniambia usiku tunakiwasha.
Yeah.
Joe.
Kwanza akapiga sana pale maneno ya kunisifia sana, nikasema nikipanda pale siwezi kumwangusha.
Hyping ya nguvu.
Kweli nilivyopanda pale, mbona kesho yake tulivimba kama mabosi pale.
Yeah man. Bwana, this is how we do Crown Media, tuna watu na DJ Chiki amepitisha mchango wake kwa Rasco leo.
This is how we do.
Rasco huyu
Sana.
Eh,
Yeah.
hapa akakalia kiti cha enzi.
bana.
Sana sana.
Kabisa.
Nice mzee.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.